Wanamuziki wa Dar, mna ushirikiano kweli?
Ya, ushirikiano upo, siku hizi ndio ushirikiano umeanza. Ya, na uwezi ukasema kuna ushirikiano mpaka sisi tuonyeshe kwanza ushirikiano, umeona? Lakini ushirikiano upo sana sana. Dar es Salaam tuna ushirikiano wa wanamuziki mmoja kwa mmoja hivyo, tunasaidiana sana.
Okay.
Yeah.
Unaonaje muziki wetu wa gospel sasa hivi unavyoelekea? Ni kwamba kuna mahali unaelekea au bado tunapiga mark time?
Ukiangalia kiundani zaidi muziki wa gospel yani ambacho nahitaji ni vitu viwili kwa sasa hivi, na sasa hivi ndo naona yani ninaanza kuona hivyo vitu vinajidhihirisha. Kitu cha kwanza ni management nzuri, management nzuri. Naomba niweke hiki ndio kiwe kitu cha pili, lakini kitu cha kwanza ni ile mtu kumjua Kristo. Unajua tunampresent Kristo, yani tunamuonyesha Kristo kuwa this is Christ, umeona? Kwa hiyo hicho kitu nishaanza kuona kinaonekana, umeona? Yani sio kama zamani. Sasa hivi mtu akiingia ni kwenye event anapokea, yani anapokea vile hapo anatibiwa, yani Mungu anamgusa, umeona? Lakini kitu kingine ambacho ndio kinakuwa sasa hivi ni ile management strategy mpya, umeona? Sio kama tu zamani mtu alikuwa tu anajikurupuka anafanya tu event na, lakini siku hizi kuna strategy mpya hivyo, yeah.
Okay. Swali langu jingine, umekuwa kwenye kundi kubwa kama Glorious vile, na umekuwepo pale na changamoto kadhaa unaweza kufahamu. Na sasa hivi kuna makundi mengi yameanzishwa na yataendelea kuanzishwa ili aweze kudumu na kufanya vizuri kama nyinyi mlivyofanya vizuri wakati ule. Wanatakiwa wazingatie nini na nini ambacho hawataki kukiruhusu kwenye kundi ili isije kaleta mgawanyiko baadaye?
Kwanza niongelee kitu ambacho kilitutenganisha. Kitu ambacho kilituzingua ni ufinyu wa management, ni utawala na vitu vingine tu kama hivyo, yani hatukujua kuwa hiki ni nini, hiki ni nini, uongozi mzima ndio hivyo ambavyo vikafanya tusieleweke. Lakini kitu ambacho mpaka sasa hivi kipo ni ndani yetu, hata tukikutana hivi yani tunapiga story, yani ile wanafamilia, umeona, yani tulichukuliana wote ni ndugu. Yani ilikuwa ukiamka asubuhi huna rafiki mwingine zaidi rafiki wa Glorious, umeona. Kwa muda mwingi tukawa tupo pamoja, upendo ule wa familia. Tukawa Ijumaa tunaenda kulala kwa Angel Benard wote wote, tukitoka hapo tunalala nyumbani au tunalala wapi, yani familia ule. Ndio hivyo vitu ambavyo vina nini. So vitu ambavyo ni watu wanatakiwa wazingatie hizi group ni kitu kimoja ni management. Umeona, yani tusiendelee tu siku hizi. Management strategy nzuri, pili familia, ule upendo wenyewe ambao ustahimili wingi wa dhambi, umeona. Alafu kitu kingine kumjua Kristo, Bible studies nini, yani kumjua Kristo yule ambaye tunampresent. Yeah.
Okay. Umekuwa ukiandika kwenye mitandao na hasa issue yenu ya baadhi ya waimbaji kupiga gigi, na umekuwa ukitetea sana hoja hiyo kwamba ni sawa, maisha yapo na wako vijana pia wana familia, kwa hiyo kama kanisani hamulipi mtafute njia nyingine. Kwa nini umekuwa ukiendelea kushikilia hiyo na watu wengi wamekuwa wakipinga kwamba hamtakiwi nyinyi kama wanamuziki wa kanisani kwenda kupiga gigi na maeneo mengine ambayo kama baa au kupiga na wanamuziki wa kidunia? Kwa nini umeendelea kuishikilia kwamba lazima iwepo hiyo?
Unajua issue ni kwamba sio kupiga bar, sio kupiga wapi, hapana. Kuna sehemu specific ambazo mtu anatakiwa apige. Mfano Imabezi anafanya na Diamond Platnumz. Mimi nafanya na bendi inaitwa The Core, ambayo hiyo bendi tunachukuliwa na artist yote, Vanessa labda au Joh Makini au hivyo. So Mungu anapokuumba anakupa mtaji ambao mtaji wako ni talent. Umeona? Sasa wewe unautumiaje? Unanielewa? Alafu pia kitu kingine mimi na ushuhuda, yani ndio maana mimi nang'ania kuwa sitaacha kufanya gig, ni kwa sababu first of all ndio kazi yangu. Yani music ni taaluma. Kuna watu wanaenda shule music, anasoma mpaka PhD. Umeona? Ndio unajua kuwa ni taaluma. Yani ni sawa na daktari. Wewe daktari useme kuwa mimi ndawachoma sindano au ndawafanyia upasuaji wale waliokoka tu. Hapana, ile ni taaluma, ni huduma. Music ni ministry, yani ni huduma, unawahudumia watu. Lakini sasa issue ni kwamba what you have inside, haijalishi uko wapi, either uko club, uko wapi, lakini what you have inside ndio kitaongea zaidi. Protection kubwa ambayo mimi naifanya, ambayo pia na watu natakiwa kwa wale ambao wanafanya gig wanafanya ni kumjua Kristo.
Kumjua Kristo na kuangaza gizani. Umeona, sisi ni nuru ambayo hatutakiwi kuangaza nuruni. Sisi ndio tunatakiwa through our talent. Cheza mpira anatakiwa yani acheze mpira yani huko, yani aangaze huko gizani. Hawezi sema kwa mimi ninacheza mpira na timu ambayo imeokoka tu, hapana. Lazima acheze na timu za huko, lakini kama Petro tuliambiwa tu, yani huyu jamaa mbona wewe mwanafunzi wa Yesu, mbona kutembea kwako ni nini? Ni kwa sababu gani? Alikaa na Kristo sana. Umeona? So the more pata time ya kumjua Kristo ndio the more anapokuwa free. Na mtu yani hata akikuwa tu ukipresent kitu moja kwa moja kinamgusa. Mimi na ushuhuda. Mimi nishai kuwavuta watu watatu. Nishai kuwavuta watu watatu from gig. Umeona? Ni watu walikuwa nilikuwa kwenye gig, mimi nikafanya, nikawashuhudia, ni watu wawili mpaka leo ni wamesimama na Yesu. Mpaka leo na wanampenda Mungu vizuri na wanaendelea fresh kwenye wokovu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naitetea kuwa twende huko tukahubiri watu Injili alafu tuwalete huko. Umeona? Kupitia vipaji vyetu. Lakini kama sasa mimi nafanya kule, ninafanya kazi alafu pia mimi nafanya huduma. Nishawaleta baadhi ya watu na siwezi kuwataja kuwa ni fulani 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 na fulani, lakini nishawaleta ni watu zaidi ya watatu. Hivyo mtu anapenda tu kupiga wewe bwana, mbona uko tofauti? Vipi bwana? Mimi mlokole, mimi I came from church. Umeona? Nasema sasa inakuwaje huku nampiga neno? Kipiga neno hachomoi. Umeona? Ni kwa sababu yani anayeokoa sio wewe, ni Mungu aliyoko ndani yako. That is bro.